Mwanangu kishikwambi ile chikeni, si ndio hivyo? Yaani kwamba ushone yeye nyumbani, fensi za watu unavunja tu. Unaona poa tu. Si ndio hivyo? Sisteri wangu namsumbua kila siku mwanangu, nasema uso godo gani anavunja ukuta mwanangu. Wewe leo tawala kishikwambi, yani poa tu. Wasogea pita hivi. Chapko. Wapita, pita. Wewe mshamba, wewe sogodo. Wewe unajifanya leo tawala. Ondoka. Wasikilize mshamba, nikuelekeze maisha kweli. Umshamba si unakusumbuaga kila siku mtaani hapa. Anakujaga na kuletea ngendembwe. Si ndio huyu au?
Unasema
Ngoja nisikia uzalana nakwambieje? Huyu mshamba si anasumbua hapa maskani. Anakujaga mtaani na kuzingua. Si ndio huyu?
nini? Nakusikia.
Wewe sogodo nini? Sikia nikwambie mshamba, nakwambieje? Huyu mshamba si anakusumbua. Si ndio huyu? Wewe mshamba tulia hapo hapo. Si ndio huyu mshamba?
Kaka, mbona unapenda ubabe? Eh, wewe mbona mbabe mbabe unapiga mwenzio kufanyaje?
Hii wewe choko natoka, nenda ndani. Toka. Toka. Choko nini? Wewe mshamba, shuka chini, shuka chini. Chapua askari wangu, wewe choko nini? Sikia askari wangu, wewe unapenda dada za watu. Si unapenda dada za watu askari wangu. Unaona ile kitonga utawala au vipi? Oya, au unacheka na jini la kizungu mshamba. Shuka chini, shuka. Wewe, pandisha miguu, pandisha miguu. Choko wewe mshamba, wewe mshamba tu mchumba, mwa. Wewe mchumba tu. Choko ni wewe sogodo tu. Hii, wewe unapenda dada za watu, unaendelea kitonga. Nini tukitoka wewe unakuja una enjoy au vipi? Hoa, hapo unacheka na jini la kizungu mshamba wewe. Wewe choko tu. Wa panda, panda. Panda juu wewe choko ni. Tulia hapo hapo. Choko wewe sogodo tu wewe. Midevu devu yako. Mshamba tunauza madafu juu kule. Nataka kumchukua dada yangu. Wewe, huo sisteri mwanangu maisha magumu. Hapo unakuja kuniletea michoresho michoresho. Wewe choko tu. Tulia hapo sasa unacheka na wewe. Panda juu. Panda. Panda. Choko wewe. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia. Mshamba. Tulia, tulia. Panda, panda. Alafu kwanza una vichenchi wewe. Una vichenchi. Una vichenchi. Sikia ofisa yangu, tulia.
Hey, we Sogodo, kwa hiyo wewe mwanangu unataka kuishi na sister yangu mwanangu, unaona ile utawala au vipi mwanangu? Sikia bobu, yaani wewe mwanangu wewe kishauale tu afu mchumba tu mwanangu, maisha kweli wewe usumbui wala nini? Hii afu mtu mwenyewe kumbe unasuka mwanangu. Wewe si Khadija Kopa mwanangu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba Khadija Kopa nakopa wapi. Wewe tulia bobu.
Sikia kwanza nikusache askari wangu. Tulia. Wewe mshamba tu. Ah, tembea, potea. Mshamba, bado upo wewe. Wewe choko ni wasikia kuelekeza maisha yako, ukirudi tena maskani kwangu unapotea wewe mshamba wewe.
Nikuwekee.
Oh, chap kwa basi askari wangu. Mbona unalemba lemba mjomba wangu, hilo dafu tu maskani hapa eh. Unaona namna gani?
Kamkubwa eh. Kamkubwa. Mbona wewe hujatoa kaka? Hapo brother kama anajipanunda sana rafiki yangu. Yaani anaona watu wote wanyonge. Ila kuna siku moja unyonge utatuisha tutaumizana ujue hizi biashara ujue. Wewe mwache.
He, Maupa. Mambo.
Safi.
Karibu bana, huingisha hata nyanya.
Kwa hiyo ndio ulichoniitia sio?
Nilijua tu tamaindi. Yaani baba ushoge gubu wewe. Haya. Ngoja tuende kwenye point bana. Nina ujumbe wako.
Ujumbe
Ndio.
kutoka kwa nani?
Utapata ujumbe kutoka kwa nani zaidi ya huyo mwanamke wako?
Wow. Kama ni ujumbe kutoka kwa mpenzi wangu, nipatie tafadhali.
Wapi? Haya, vipi tena mwenzetu? Mbona umenywea ghafla? We Maupa wewe. Ila Maupa, mimi najua kilichoandikwa kwenye hiyo barua. Najua vizuri. Huyu mwanamke hakupendi. Yaani hakutaki kabisa hata kukusikia. Lakini tu wewe mwenyewe tu ni king'ang'anizi. Mimi nakwambia kila siku. Sasa utachagua mwenyewe. Uendelee kuwa na huyo mwanamke wako, akuumize kila siku hivyo anakutumia mibarua hakutaki. Shauri yako. Mimi nakwambia mimi nakupenda muda mrefu tu.
Sikiliza nikwambie. Witi hawezi kuandika ujinga kama huu, kwa sababu yeye ana akili ndefu kuliko akili yako wewe. Natalia, kuna mchezo umeufanya. Sasa basi, siwezi kunasa kwenye mchezo wa kijinga kama huu. Sikiliza Natalia, nampenda sana Witi na siwezi kumwacha kamwe. Nampenda sana Witi, nampenda Witi, siwezi kukupenda wewe. Jamani, nampenda Witi. Jamani majirani, nampenda sana Witi. Na wewe jua kabisa Witi nampenda. Nampenda Kufuru Rahman, mshenzi mkubwa.
Kwenda bana. Utajua mwenyewe baba. Ndio nishaandika sasa. Na bado.
Ah? Au vipi mwanangu? Una enjoy mwenyewe mwanangu. Oa. Hizi kodi zishafika kwa mwenyewe yani. Oa, huu mdogo wa mtu huyu mjomba wangu. Oa, kakake yenyewe namba. Yaani hizi kodi zishafika kwa mwenyewe, mimi nazifikisha pap. Oa, mjomba, mimi ndio naitwa Kukurupuka Media, nipe habari niwafikishie, nipe maneno ambie. Oa, hizi kodi zishafika mjomba. Mimi nazifikisha.
Dogo, samani, njoo tuongee kidogo basi.
Yaani wewe utaongea na mimi nini bro? Ili nikuelewe, yani una kitu gani cha kunielewesha ili mimi nikakaa chini nikakuelewa? Oa bro, hizi kodi zishafika kwa mwenyewe. Yaani mimi sina haka. Haka sina. Nawafikisha.
Kwani alikuwa anasemaje?
Anasema hivi, anakwenda kumwambia kaka yako katuona hapa barabarani mimi na wewe.
Unasema?
Umeona huyu kijana huyu ambaye tumekutana naye hapa sasa hivi hapa. Kasema hivi, kwa sababu ametuona mimi na wewe. Sasa moja kwa moja anakwenda kumwambia kaka yako nyumbani.
Sijakuelewa unasemaje?
Witi, nisikilize nikwambie. Tunamjua kijana aliyepita hapa huyu na kaka yako wanafahamiana hivi. Kwa hiyo amesema hivi, habari aliyoiona hapa anakwenda kuisambaza nyumbani kwa kaka yako wewe.
Mbona sikuelewi?
Hivi wewe kwa nini unashindwa kunielewa? Nakwambia hivi, huyu kijana huyu anafahamiana na kaka yako, wako hivi. Ametuona kwa macho mawili hapa mimi na wewe. Na sasa hivi anakumpa kumpa taarifa kaka yako nyumbani. Sasa usipoelewa wapi Witi?
Yaani hata sikuelewi, unanichanganya. Hebu nieleze nikuelewe.
Alafu wewe unakuwa wewe mbona kama huna akili?
Kwani wewe unapigaje?
Wa mtu mzima. Waka mkubwa. Wa bro. Waka mkubwa. Unaekanda wapi jamani hizi habari nilizokuwa nazo mimi hadi zinitapike eh? Mimi nimekuja na habari moto moto kuwa mdogo wake nimemkuta na kibopa kijamaa eh? Mimi nimekuja kumpa hizi habari kama mkubwa mdogo wake sija akaribikiwa. Si ukaenda wapi jamani? Hii? Kwa hiyo kamkubwa mimi na babwaja huku unisikia au dharau kamkubwa? Oa kamkubwa mimi na tuishi hivyo unajua kamkubwa. Oa sema nini? Hapo wenyewe na kodi zako. Ngoja nije kukusomea. Oa tembeza waza kitu babu.
Poa mdogo wako, acha tamaa ya bange mjomba wangu, bange inanunuliwa, domo inanunuliwa ujue, stimu inanunuliwa askari wangu. Umekuja hapo naitaita mwanangu, narusha na nitoa kwenye reli askari wangu. Oa, hizi stimu tunanunua auni.
Sema nini? Hicho sio kilichonileta hapa. Kamkubwa bwana na habari nzito sana. Na nikasema hii habari hapana, lazima nimfikishie kamkubwa. Bwana, yule mdogo wako nimemkuta na muuza madafu pale njiani. Wameshikana hivi. Wale mimi nahisi wanaenda gesti.
Wewe mshamba wewe. Sigi masiala ujue kwa mdogo janja, rudia tena. Unasemaje mshamba? Wewe sogodo. Nipe kodi.
Lakini mimi sinakwambia tu kaka mkubwa jamani.
Wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Ile njia ya kwa mama Habiba ile ambayo inanyosha mpaka kule lami. Wewe nyosha ile njia utakuja njiani. Yaani mtu namwambia mtu vitu vya neema, vitu ambavyo vinawapa watu stress. Anakuja na dharau.
Yaani uwe mtoto wewe. Wallahi tena mimi utakuja kuniua.
Unasemaje? Sijakusikia.
Nasema hivi, kwa huu uzuri wako na namna mimi ninavyokupenda katika maisha yangu, wallahi utakuja kuniua.
Sijakusikia, unasemaje?
Sijakuelewa unasemaje? Yaani nasema hivi, kwa vile ambavyo mimi ninavyokupenda wewe na kaka yako alivyokuwa mkorofi kutwa kukicha magumi, wallahi tena utakuja kuniua.
Ah, hawezi kuwa. Hawezi.
Hawezi?
Ah, we kucha ni bafeto. Oya oya. Ula ola msamba tufilimbi ulembe. Oya chupi kilemba, we mshamba tu askari wangu. Unaona ile utawala mwenyewe umejiachia kitonga mwanangu, eh? Watoto wazuri mwanangu tunagaramikia si masisteri wetu mwanangu. Hatutaki masisteri wetu wawe na tamaa na washamba kama nyie ujue. Muone naingia rodi na sangalai ninavyojua mimi, muone unaleta wa We sogodo tu askari wangu, nishakuelekeza mara kibao mwanangu. Sister kaa naye mbali mwanangu. Mimi na force ninavyojua mimi muuni, napita road ninaposangarai mimi mwenyewe najua mwanangu. Eh? Ili mradi sister yangu mimi apendeze. Sister yangu mimi leo au utawala mwanangu. Lakini wewe unaona ile kitonga askari wangu, eh? Utawala wako mwenyewe unavimba nini? Oa, amna sogodo wote anasumbua kitaa kizima, wenyewe mnanijua ujue. Mr. Kishoka, oa mtu mbaya hapa.
Kaka, samahani sana. Najua wewe una nguvu, unaweza kunifanya kitu chochote mimi, lakini naomba utambue kitu kimoja.
Mimi silazimishi kuwa karibu na mdogo wako, ila ni hisia ya mapenzi ndio inanifanya niwe karibu na Witi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Najua wewe unajua kwamba maisha yangu ni magumu, nauza madafu, naishi nyumba mbaya kama hii. Lakini nampenda sana mdogo wako. Natamani niwe naye karibu na natamani hata awe mke wangu. Tafadhali sana kaka, naomba usinihukumu. Naomba angalia hisia zangu. Angalia namna ninavyompenda mdogo wako. Eh? Naomba nisamehe, nipe nafasi.
Ah, we sio kweli we sogodo tu askari wangu huwezi kumua sister yangu babu. Oa hii sio shamba la bibi ujue. Oa mimi na force ninavyojua mimi sister yangu mimi apendeze ili mradi aje kupata mwanaume ambaye leo tawala ana kigari. Eh? Mwanaume ambaye ana viela mwanangu. We sogodo muuza madafu nataka kumchukua sisteri. Oa. Yaani umesikia sisteri kodi za mwisho kwamba ile namna gani asingekuwa sisteri mimi mwenyewe ningeishi naye yani kiuni. Eh, kiuni yani ningepita naye. Sema unavyoona ndalongi ujue. Oa, kaa mbali na sister yangu mwanangu, dakika za mwisho nitakuja kupoteza hiyo shingo yako askari wangu. We choko tu. We mshamba nini we? Cheki sasa sisteri analia mwanangu, maisha ya kweli umeona sasa mwanangu. Ndo nini sasa?
Kwa nini kaka unapenda kunifuatafuata? Eh? Kwa nini unapenda kunikosesha amani mimi? Au unataka mimi niishi maisha gani kaka yangu? Mm? Hutaki kabisa kuona mimi na furaha, si ndio? Kila ninapoenda wewe upo. Kila ninapofika na wewe upo. Kwa nini lakini? Nikwambie tu kitu kakaangu. Mimi huyu nampenda na siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha hata mara moja.
Oa sisteri, huyu mshamba babu atakupa nini mwanangu? Eh? Unataka kabla zako unavyosangalaini msangalaini mshamba kama huyu. Oa, msuka rasta mimi ndo nimpambanie. Oa sisteri umependeza ujue, mimi napagawa rodi mwanangu na kusokoso na majembe na kusokoso na mapanga ujue. Nauza kifo mwanangu. Oa, nauza roho rodi mimi. Ondoke sisteri.